المنان العزيز الرحمن المعبود في كل زمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: من يعمل من الصالحات، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة. الآية. أحبابي في الله، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, twarudisha shukrani kwa Mola kutupa tawfik na kuweza kuhudhuria mahala kama hapa fi baitin min buyutillah. Unwan ya khutba yetu, ma hiya saada, kufaulu ni kupi? Kufaulu kwa njia gani? Kufaulu kwa kufanya nini? Tunapokuwa ulimwenguni na tunapokuwa tumeondoka katika ulimwengu tumeenda katika ulimwengu wa barzakh, na vile vile tunapokuwa tuko mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ma hiya saada, kufaulu ni kupi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yeyote atakayefanya mambo mazuri, iwe ni mwanamume au ni mwanamke, lakini akawa amejifungamanisha na kufanya mambo mazuri, kwa maana amejifungamanisha na taatullah, amejifungamanisha na taatu rabbihi, amejifungamanisha na kuyaepuka ijtinabul maasi. Zamani mtu huyu atakapoyafanya haya akawa anafanya mambo mazuri na kuyaepuka yale Mola aliyoyakataza, Mwenyezi Mungu asema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi tutampa maisha mazuri mtu kama huyu fi dunya wal akhirah. Huyu mtu zamani anapojifungamanisha na kufanya taa ya Mola, ikiwa ni sala yasali, ikiwa ni kufunga yafunga, ikiwa ni zaka anao uwezo yatoa, ikiwa ni hija anao uwezo yuenda, ikiwa mtu amekuja kwake yataka kusaidiwa yamsaidia, anafanya yale mambo Mwenyezi Mungu anayoyaridhia na akayawacha mambo yote Mwenyezi Mungu aliyoyakataza. Mwenyezi Mungu Amemkataza kufanya uchafu wa zinaa akawachana nao. Mwenyezi Mungu amemkataza kufanya mambo ya kuiba, dhambi la kuiba akaliwacha, mambo mabaya mabaya akayawacha. Huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki yake, anaapa Mwenyezi Mungu kwa kusema wallahi, mtu kama huyu tutampa maisha mazuri, atapata maisha mazuri katika ulimwengu, atakuwa hana shida ndani ya ulimwengu, hana taabu katika ulimwengu, hana matatizo katika ulimwengu. Yeye anaishi katika ulimwengu na ili hali yuko peponi. Kwa sababu ya yale mazuri ayafanyayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa maisha ambayo yeye yuko ulimwenguni, lakini mtu kama huyu tayari yuko peponi, anaishi ndani ya pepo. Na haya tushayapata unapozisoma sira, unaposoma ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta masahaba waliishi maisha kama haya. Msome sahaba Bilal ibn Rabah alikuwa ameishi katika utumwa mpaka akaja akanunuliwa na Sayyidina Abi Bakr bin Siddiq, na Sayyidina Abi Bakr Siddiq akamnunua na akamwata huri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapawa safari ya kwenda mbinguni, anarudi anamwambia, ya Bilal, hebu niambie, mbona wewe uko duniani lakini watembea peponi? Kipi? Wewe waishi ulimwenguni lakini ndani ya pepo uko huko wewe tayari watamata, wastareheka, wafanya nini? Sayyidina Bilal anamwambia, ya Rasulullah, mimi sina amali yoyote ninayoifanya. Anamwambia, hapana, haiwezekani, haiwezekani ya Bilal, iwe uko duniani na ili hali watembea peponi. Sayyidina Bilal anamwambia, mimi nina tabia moja tu. Tabia gani? Anasema, mimi kila ninapokwenda kutawadha, nikatawadha nikamaliza, nasimama na swali rakaa mbili sunnatal wudhu. Angalia, jambo dogo sisi twaliona ni dogo katika dhihni zetu, katika ukuli zetu twalifanya ni dogo, lakini limempa daraja kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa taa ya kitu kidogo, kwamba yeye yuko duniani lakini akifanyacho kila anapotawadha yafunga sala yasali rakaa mbili sunnatal wudhu'i. Mimi na wewe tunasali na tunatawadha na hatuswali sunna ya udhu. Tunatawadha, tunaingia msikitini hatuswali tahiyatul masjidi, twaketi. Zile ni taa. Ndiyo akasema Mwenyezi Mungu, zamani mtu anapojifungamanisha na taa tutampa maisha mazuri. Bilal akawa yuko duniani na ili hali yuishi peponi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo njia za kufaulu ni nyingi mno, lakini suala, je, tufanye nini tufaulu? Huku kufaulu ni sampuli gani? Je, kufaulu ni kwa kukusanya mali, ukawa una mali mengi, una pesa ulizokuwa nazo, au kufaulu ni kwa afya uliokuwa nayo, ni kwa kuishi umri mrefu? Je, kufaulu ni kwa ufalme, ukawa wewe ni president, ukawa wewe ni governor, ukawa wewe ni MP, ukawa wewe ni mzee wa mtaa, huko ndio kufaulu? Au kufaulu je, Ni kwa kuzaa watoto wengi, ukawa una watoto ambao kwamba wajifakhiri mbele za watu, chochote ukifanywa unaanza kujigamba na kujinadi mbele za watu, ukaambia wajua mimi nina watoto wangapi, wajua wakija sasa hivi watakufanya nini. Haya yote ikiwa kufaulu ni kwa haya, kuna shuruti zake. Ikiwa kufaulu ni kwa ufalme, basi kuna watu ambao walikuwa ni wafalme na hawakuweza kufaulu. Kipi kilichowafanya wao wawe na mfalme ambao umewasababisha wao hawakuweza kufaulu? Soma tarikhi, soma Qur'ani upate tarikhi ya Firaun la'natullahi alayhi, ambaye ameelezewa ni mtu aliokuwa na ufalme wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ufalme, lakini ufalme ule, je, umempelekea yeye kupata saada? Umempelekea yeye kufaulu katika ulimwengu? Umempelekea yeye kufaulu siku ya Kiyama? La hasha wa kalla. Firaun alikuwa na utawala, alikuwa na ufalme. Ufalme ule wake ulikuwa hauna imani ndani yake. Kwa sababu ya kwamba ufalme ule umekosa imani, amebeba ufalme ambao kwamba yeye mwenyewe hana imani, hamtambui Mola, ukampelekea yeye kuwa na kibri. Mwishowe kibri kile kikamwingiza mahala pabaya. Napoisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu amempa Firaun ufalme, anawaambia Firaun, anawaita jamaa zake, anawaambia wanada Firaun fi qaumi qala ya qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Firaun anawaita jamaa zake, anawaambia enyi jamaa zangu, hebu angalieni, je, ufalme leo ni wa nani? Je, mimi siyo mfalme? Mimi siyo mfalme? Wa hadhihi al-anhar, angalieni mito hii. Firaun jumba lake alilijenga kiasi kwamba chini ya nyumba yake, kasri ya upande huu na upande huu, huwezi kupita ukaingia jumba lingine, chini yake kwa pita mito ya maji. Firaun haya yakampelekea mpaka akenda akawaambia jamaa zake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama mna Mungu mwingine asiokuwa mimi Firaun. Angalia ufalme ambao kwamba amekuwa nao Firaun, nguvu alizokuwa nazo Firaun, afya aliyokuwa nayo Firaun. Unaposoma tarehe wanakwambia Firaun anaweza kuishi ndani ya siku 40 hajawahi kuumwa na kichwa. Siku 40 haumwi na kichwa hata siku moja. Afya aliyokuwa nayo, lakini yakampelekea yeye kwenda kufanya mambo sio. Mwenyezi Mungu katika surati Naziat anamwambia Nabii Allah Musa, idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Mwenyezi Mungu anasema inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Fahashara fanada Firaun, ufalme aliokuwa nao ukampelekea yeye kutakabbar, akawaita jamaa zake siku moja, akawaweka katika uwanja, akawaambia ana ana. Ikhwa na maji, hakuna kilima kibaya kama neno ana, mimi, mimi, kila kitu mimi. Chunga na kilima kama hiki. Firaun anaambia jamaa zake, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu, tena sio mola tu, a'la, wa juu zaidi. Mwenyezi Mungu fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, akampatiliza Mwenyezi Mungu kuanzia yeye na walomfuata yeye wote. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha kwamba Firaun na ufalme aliokuwa nao na afya aliyokuwa nayo, ufalme wake haukumpa saada, haukuweza kumfaulisha. Mwenyezi Mungu anasema na siku ya Kiyama ulimwenguni hakufaulu, na siku ya Kiyama, wa yauma taqumu saatu adkhilu ala fir'aun ashadda al'adhab, siku ya Kiyama wataambiwa wale mazabania, waingizeni Firaun na jamaa zake wote na wafuasi wake wote, ashadda al'adhab, waingizeni katika adhabu kali, chini ya moto kabisa. Huyo ni Firaun. Ufalme, saada haipatikani kwa ufalme, ufalme ambao kwamba hauna imani ndani yake. Je, ufalme wapatikana kwa pesa, kwa mali uliokuwa nayo? La. Tunapoangalia, ukimsoma Qarun ndani ya Qur'ani, utakuta Mwenyezi Mungu anamweleza kwamba Qarun tumempa mabenki ya kisawasawa, tumempa pesa za kisawasawa, tumempa ufalme uliokuwa umejaa. Wati wake ni ufalme, yani anapovaa mavazi yake ni mavazi ya hali ya juu, anajaza dhahabu kuanzia juu mpaka chini. Siku moja ametoka Qarun, akawa amejiandaa katika matembezi yake, amevaa mavazi yake ya kisawasawa ya kuonyesha kweli huyu amepiga suti ya utawala. Wale watu ambao hawayatambui mambo ya kimungu, hawaelewi, wakawa wanasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, twatamani na sisi tungelipata kama alivyopata Qarun. Wale watu ambao wanaelewa kwamba hapa kwaendelea nini, wakawaambia wailakum, haya mnayoyatamani ole wenu, Mwenyezi Mungu awape, msiyapeleke namna ile Mungu anavyotaka. Ikiwa hamtokwenda vile Mungu anavyotaka, basi ole wenu, mtakwenda kuingia pabaya. Qarun akaitwa na wale watu ambao ni ulul albab, watu wenye akili, watu wanaoelewa, wakamwambia ya Qarun, fanya ufanyavyo, tawala utakavyoweza kutawala, lakini kima Utakachotawala, tekeleza haya mali, ufanye mazuri kwa ajili ya Mola. Lakini vile vile wala tansa nasibaka mina dunia mafrudha, kima utakachoishi tekeleza mazuri, lakini pia usijisahau. Ewe Karuni, usijisahau. Ulimwenguni umepata, tumia, lakini na Mungu usimsahau. Karuni akatokwa na maneno, qala innama utituhu ala ilmin indi. Nyi mwasema nini nyinyi? Mimi nimesoma nikapata elimu ya kisawasawa, ndipo nikapata haya mali. Kiniona leo natembea na dhahabu, kiniona leo natembea na ma V8, ukiniona leo natembea na magari ya kifahari, nimesoma, nina PhD, nina degree, nina kila certificate inayohitajika. Mwambie Karuni, angalia vizuri uendako. Innama utituhu ala ilmin indi, mimi ni akili yangu na elimu niliyokuwa nayo. Alipotokwa na maneno hayo, Mwenyezi Mungu asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, yeye na mali yake. Wewe si mali hayo umeyapata kwa kutumia akili yako na elimu yako, haya subiri tukuonyeshe kazi. Fakhasafna bihi, tukamdidimiza yeye, wa bidarihi al-ardh, na kasiri lake na ikulu lake na mali aliyokuwa nayo yote tukamwingiza katika ardhi. Ardhi ikapasuka, akawa amemezwa. Asubuhi wale walotamani hali aliyokuwa nayo Karun walipoona alichofanywa, wakasema wallahi, lao Mwenyezi Mungu angetutunuku na sisi, kumbe angetufanya kama alivyomfanya Karun. Koma, tumekomeka, hatuwezi tena, wacha tubaki na hali tuliokuwa nazo. Huyu ni Karun, mali aliyokuwa nayo, lakini hayakumpelekea yeye kuweza kufaulu, hayakumpelekea yeye kuweza kufaulu ndani ya ulimwengu, na siku ya Kiyama anakwenda kuingizwa ndani ya moto. Swali, je, ufalme unakuja kwa watoto? Kufaulu kunapatikana kwa kuwa na watoto wengi? Ikiwa kufaulu ni kwa kupata watoto wengi, hebu tumwangalie Walid ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akapata watoto. Tarehe yasema alipawa watoto 10, tena wote ni wa kiume na ni watoto mabarobaro wa kisawasawa. Akawa Walid ibn al-Mughira badala watoto wale awalee kwa misingi ya kumheshimu Mola, kwa misingi ya kufanya taa ya Mwenyezi Mungu, kwa misingi ya kumridhi Mola, akawalea watoto wale kwa misingi ya kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walid ibn al-Mughira, wanatarikhi wasema alikuwa akitembea anaweka watoto watano upande wa kulia, anaweka watoto watano upande wa kushoto, alafu anatembea na huku akijigamba, mnaniona mimi nina watoto wengi, huku watano, huku watano. Naam, ndio watoto wale Walid ibn al-Mughira akawafanya ni jeshi lake la kupiga vita Uislamu, la kuwapiga vita Uislamu. Ikawa anapokwenda maeneo Yeye huwapiga vita, na huku akijifakhiri, hamuniwezi mimi, nina jeshi, sihitaji jeshi la watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ana maneno anayoeleza ndani ya Qur'ani, anasema dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma an azida kalla kalla kalla. Mwenyezi Mungu akawa na maneno anasema, yani huyu nimemuumba yeye peke yake, hivi amesahau kwamba amekuja peke yake katika ulimwengu, na ikifika kuondoka ataondoka peke yake. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda. Walid ibn al-Mughira alikuwa na mali ya kisawasawa hivi, na mali aliyokuwa nayo amesahau kwamba alompa ni Mwenyezi Mungu, akawa yajifakhiri na mali yale. Wabanina shuhuda, na hawa watoto tulompa akawa yeye amewafanya ni jeshi lake. Anasahau kwamba tuliompa mimi Mwenyezi Mungu ndo nilompa. Wa mahadtu lahu tamhida, tukamtengezea kila kitakacho yakipata. Thumma yatma'u an azida, kisha adhania kwamba mimi nitamwongezea. Kwa hali hii anasahau kuyafanyia haki yake mali haya, anasahau kuwapa haki yake hawa watoto, anasahau kumpa haki Mwenyezi Mungu. Kalla innahu kana liayatina anida. Mwenyezi Mungu anasema huyu amezikanusha aya zetu, amefanya vitimbi namna ambavyo sisi hatutoridhia. Saurhiquhu sauda. Mwenyezi Mungu anaeleza mpaka anasema, anaenda kusema sauslihi saqar, takwenda kumwingiza katika moto wa saqar, moto ambao kwamba lawahatun lilbashar, ukichoma unabambua ngozi yote, haubakishi, unabakia skeleton peke yake, kwa sababu ya kuenda kinyume. Ikhwa al-amajid, hawa ni baadhi ya watu ambao kwamba twawasoma ndani ya Qur'ani, twaona kwamba ikiwa saada yapatikana kwa ufalme, basi lazima ufalme ndani yake kupatikaniwe imanu billah. Ikiwa saada yapatikaniwa kwa mali, kwa vyeo, basi lazima yule alokuwa na cheo awe amjua Mola, amwelewa Mola, amtambua Mola na ana imani na Mola. Na ikiwa saada yapatikana kwa kuwa na watoto wengi, basi tambua kwamba lazima watoto wale walee kwa misingi Mwenyezi Mungu aipendayo. Haya yote Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Yoyote atakayekuwa ana ufalme aliokuwa nao, atakayepata cheo atakachokuwa nacho, Atakayepata mali aliyokuwa nayo, atakayekuwa na watoto aliokuwa nao, ikiwa hatokwenda kwa misingi ya Mwenyezi Mungu anayoiridhia, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atapata maisha ya dhiki katika ulimwengu, kisha na dhiki ndani ya akhera. Dhiki ya akhera ni gani? Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama atafufuliwa kipofu, haoni. Akija akiuliza, mbona ya Rabbi umenifufua katika hali hii? Anaambiwa sababu ya hilo ni kwamba tumekupa dalili nyingi, tumekupa ufalme, tumekupa mali, tumekupa vyeo ulivyokuwa navyo, tumekupa watoto, lakini haukuenda katika misingi ya Mwenyezi Mungu. Umeiacha misingi Mola aipendayo, ukaenda kinyume na misingi ya Mola. Kwa sababu hiyo ndio maana tumekufufua. Ikhwa al-amajid, saada tutakuja kuiangalia. Je, saada kama hii nani alipata saada ndani ya ulimwengu na ulimwengu wa akhera? Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuifikie hiyo saada. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu bi qawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.